Mwamuzi amemwambia haya, ipeleke. Abachaz Lukindo, penalty ya kwanza inakaa kwenye kimia. Namungo anajihakikishia mwanzo mzuri na anakwenda kupongezana na golikipa Musa Webulo. Penalty nzuri mno hii, imempoteza kabisa golikipa. Amekwenda mashariki na mpira umekwenda magharibi. Abiola ana sita. Oyeyemi ameiweka kule ambako anatagia kuku kwenye kona anakoatamia kuku mayai, alitisha kisha akaiweka, alimkatisha kabisa tamaa, alimkatisha kabisa tamaa golikipa Kasim Kiswanya. Penalti yake imekataliwa. Mpira ulikuwa na kasi ndogo na Emmanuel Adailo anawaambia hapa hapa kwenu na waoneshea makali yangu. Abdul Karim Kasim Kiswanya alipiga mpira ambao spidi ambao ulitoka nao haukutosha kumchallenge golikipa Emmanuel Adailo, na kwa kiburi sana Sunday Oliseh amekataliwa. Haamini kilichotokea, kiburi ambacho alifanyiwa Abdul Karim Kasim Kiswanya na Emmanuel Adailo ndicho anafanyiwa Sunday Oliseh na Musa Webulo. Mzani umebalance ili kuipa deni City FC ya kuhakikisha kwamba Abdul Aziz Shahame imekataliwa penalti yake. Huyu goalkeeper anaendelea kuwa shujaa katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa katika hatua hii. Mtihani mwingine tena kwa Musa Webulo, je, ataweza kujibu? Abdul Aziz Shahame hajamchallenge hata kidogo goalkeeper Emmanuel Adailo. Ameufuata mpira kama ulivyo, tena si kwa kubahatisha, na akasisitiza ubabe wake na ubora wake hapa. Kinyonge sana, anarudi kujiunga na wenzake. Chijindu Oka ameiweka. Chijindu Oka katika penalti tatu anapata ya pili City FC, wakati kwenye penalti tatu kwa upande wa Namungo wamekosa mbili, wamepata moja ya Herbert Charles Lukindo pekee. Alipotezwa naye akaenda mashariki, mpira ukaenda magharibi, kama ambavyo alifanya Herbert Charles Lukindo kwa Emmanuel Adailo. Cyprian Kipenye, Kipenye ameiweka nzuri maridadi mno. Cyprian Kipenye kwenye penalti nne za Namungo, ni penalti ya pili wanapata na ikiwekwa kwenye kimia na Kipenye. Wachezaji wote waliopata penalti hizi walicheza Biashara United mara, Herbert Charles Lukindo pamoja na Kipenye ameiweka na mpira ukabaki pale. Wow, wow. Izamu ya golikipa sasa, cheza ile, Adailo ameiweka kwenye kimia. Adailo, penalti mujarabu kabisa, amedaka mbili na amehakikisha katika penalti nne anazopiga naye anapata Emmanuel Adailo. Penalti zote walizokosa Namungo. Rogers Gabriel zuri mnohi anafanya City FC walazimike kupiga penalti ya tano, kwa maana ya kwamba na wao katika penalti tano ambazo tayari wamefikisha wamepata tatu, lakini katika penalti nne ambazo tayari wamepiga City FC wamepata tatu, na kama watakosa City FC watalazimika kuanza kupiga zile piga ni kupige. Oscar Otu amekataa, golikipa anaifuta, anasema hakuna ubingwa lelelele, hakuna ubingwa wa kawaida. Anafurahi iliyoje Faki Hamisi Mgunya ameidaka kama ilivyo, kasema hapana, haiwezekani. Wangoi amesita, Fabrice imegonga mwamba. Nilisema penalti za kuinua unatakiwa kuwa na uhakika sana wa vipimo vyako. Ndio penalti ya kwanza ambayo mchezaji anakosa ikiwa golikipa hajaidaka, imegonga mwamba, lakini golikipa alipotezwa haswa. Wakipata City FC, kesi imeisha. Austin Zouru, City FC Abuja Are the champions of Tanzanite Pre-Season International Tournament katika ardhi ya ugenini Tanzanite Stadium, wanakuwa mabingwa wa kwanza wa michuano hii kwa mikwaju ya penalty, wakipata penalty 4 kati ya 6. Penalty iliyokuwa ya kishujaa, Uzouru aliipeleka magharibi, golikipa Musebulo akaenda mashariki, na hivyo ndivyo ambavyo City FC Abuja wanatangaza ubingwa.